Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo bana nimeamua kumtembelea mchungaji Hananja, na sababu kubwa ambayo imenifanya kuja huku ni kutokana na vitu ambavyo tunaviona kwenye mitandao ya kijamii. Ukumbuke yeye ni mchungaji na kuna vitu ambavyo alishawahi kuvipitia kwenye maisha, lakini pia kuna vitu alishawahi kuviona, na nakumbuka tuliwahi kufanya naye interview akazungumzia swala zima la yeye kulea vijana na baadhi ya foundation ambazo anaziongoza. Kama mzazi, kama mchungaji, kuna vingi sana ambavyo tunatamani kujifunza kupitia yeye. Niko naye hapa na tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na hivyo vitu vyote ambavyo tunatamani kuvijua, ikiwemo manabii wengi ambao waliokuwepo kwa kipindi hichi. Tuna manabii wengi sasa hivi. Mimi naitwa Lain na hii ni Mbengo TV. Habari yako mchungaji?
Nzuri sana binti yangu, mtangazaji mpendwa. Nzuri.
Heshima yako.
Asante sana, asante sana.
Kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wanauliza kwanza kuhusiana na hii swala la mfungo. Wanauliza Waislamu wanafunga, Wakristo wanafunga, hao ambao wanakulaga mchana ni kina nani? Hatujawajua bado. Wewe ni mchungaji, tunatamani tufahamu kwanza funga kwenye dini ya Kikristo imekaaje?
Funga kwenye dini ya Kikristo sio kwamba ndio wameanza Wakristo kufunga, walianzia katika dini ya Kiyahudi. Wanafunzi walimuuliza Yesu kwamba wanafunzi wa Yohana wanafunga, sisi mbona hatufungi? Wakati ule Yesu hakuwaruhusu kufunga, akasema mnawezaje kufunga bwana harusi akiwepo? Akiondoka bwana harusi mtafunga. Kwa hiyo funga haikuanza kwenye dini ya Kikristo. Ilianza tangu miaka ya nyuma, ni kama kuonyesha ishara ya toba. Kuacha kula hakuongezi kitu kwa Mungu, ila ni ishara ya toba. Ni ishara ya kujutia yale mambo ambayo wanadamu wamefanya kwa kipindi fulani. Wameteua muda. Ndio maana wanaandika kwenye Bible hata Yesu alifunga siku 40. Kibiblia namba 40 sio namba sahihi. Wayahudi waliposhindwa kuelewa muda wakatengeneza 40.
Okay.
Utamaduni wao na tofauti na utamaduni wa Waafrika. Waafrika wanasema za mwizi 40.
40.
Hawajui atakamatwa lini huyu.
Lakini wameweka 40.
Si kwamba hawajui wakaweka namba 40. Kwa hiyo kibiblia namba 40 sio namba halisi. Wakati mwingine Yesu anawezekana hajafunga siku 40. Ila sababu watu hawakujua wakasema tutafunga siku 40. Kwa hiyo kibiblia hasa kabisa kufunga sio kuacha kula. Kwa Nabii Isaya kule anasema ni kufunga vifungo vya uovu. Kuwapa wahitaji mahitaji yao. Baadaye sasa ndio unaacha kula. Lakini kama unaacha kula, mambo ya uovu bado yapo, chuki ipo, hasira, matusi, hapo hujafunga, umeshinda njaa.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Kiutaratibu. Na kufunga wakati mwingine wanasema mbona Yesu alisema mambo mengine hayawezekani kwa kufunga na kuomba. Sisi ambao tumeenda chuoni, wanazuoni, kile kineno cha kufunga kimewekewa bracket, kimewekewa mabano. Kwenye Biblia ukisoma neno lote limewekewa mabano, tafsiri yake liliongezwa na mwandishi. Maana huyu Mungu hawezi kushindwa kufanya jambo mpaka ufunge. Haiwezekani funga ikawa hongo. Mungu hawezi kufunga, hawezi kuwa na nguvu ya kufanya jambo mpaka ufunge. Ila ni vizuri kufunga. Kufunga kuna kuonyesha kwamba una jambo muhimu. Wakati mwingine unaweza ukawa na kazi yako muhimu na usile, au sio? Lakini hujafunga, una jambo muhimu. Umepatana na Mungu, unanuia kwenye jambo fulani. Na ndio wakati mwingine watu wanafunga kwa kunuia, sio kufunga tu unatangaza. Wakati mwingine kwa Kristo mtu anaweza kusimama mbele akatangaza. Unakuta anatangaza tu wote tufunge kwenye mkutano. Unanuia nini? Kwa jambo gani? Kufunga bila kunuia jambo ni kama kushinda njaa pia. Ndio maana ukitangaza ovyo wengine wanakula. Kwenye mkutano huo kuna watu wanapiga msosi bafuni. Akienda washroom anakula biskuti zake. Akija anajifuta na yeye kafunga.
Na hakuna anajua.
Kwa hiyo kufunga ni jambo la mtu binafsi, yeye na Mungu. Na Mungu ndo anajua amefunga kweli au anashinda njaa.
Okay.
Lakini kuna dini nyingine ni nguzo. Kwa Wakristo sio nguzo.
Okay.
Dini nyingine ni lazima kila mtu afunge, ni nguzo mojawapo ujue.
Ya Kiislamu.
Ambaye inawezekana kama anaweza, hana matatizo yote, inabidi afunge. Na kuna wakati kama hawezi kwa kipindi kile inabidi alipize, ailipie. Kwa hiyo funga inategemeana na dini, lakini kwa Wakristo funga ni ishara ya kuonyesha toba. Na wakati ule hawakufunga, walivaa magunia wakajipaka majivu, ni kuonyesha kwamba wanatubu mbele za Mungu, wanakumbuka, wametafakari kuna maasi wamefanya, wanateua muda fulani ili wapate kutubu kabisa kwa dhati, kwa Mungu. Japokuwa kutubu ni maisha yote, lakini wanatenga muda maalum kujutia, kama vile wanavyotenga muda maalum kwa ajili ya sikukuu, muda maalum kwa ajili ya birthday, wanatenga muda maalum, ni kuonyesha kwamba wanakumbuka yuko Mungu waliyemkosea. Lakini sio kuacha kula tu, ni kufunga vifungo vya uovu.
Na umezungumzia swala zima la toba. Toba ina wakati sahihi ama?
Toba ina wakati wote. Lakini kuna wakati ambao mtu anajitoa maalum kwa kufanya toba. Lakini toba ni wakati wote. Maisha yote tunakosea kwa mawazo, maneno na matendo. Lakini unaweza ukatenga muda maalum wa kusema kipindi hiki nitang'ang'ana na toba kwa jambo fulani, na nanuia jambo fulani mbele za uso wa Mungu, na siwezi kwenda mbele za uso wa Mungu nikiwa mchafu, ninajitakasa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukatenga muda maalum, lakini maisha ya toba ni wakati wote. Wakati wote ni wa toba, lakini unaweza ukatenga muda maalum.
Sawa sawa. Mi nilikuwa ni sifahamu hili, ilinibidi nichukue lile ambalo mlikuwa mnalizungumza nililete kwa mchungaji. Swala zima la hawa wanaokula ni kina nani? Maana Wakristo wanafunga, Waislamu wanafunga. Umesikia mchungaji amesema kila anayefunga si anafunga kwa kula, wengine wanafunga kutokana na kibaya ambacho waliwahi kukifanya hapo nyuma, ndio maana wanafunga, wanatenga muda maalum wa kukumbuka maasi ambao waliyafanya. Kuna vitu vingi vinatokea sasa hivi. Kuna makanisa, kuna manabii wamekuwa wengi. Kiupande wako kama mchungaji, unabii ni nini?
Kwanza niseme kwa hao ambao wanarudi nyuma, kwa hao ambao wanakula, unajua kufunga kwa dini nyingine hii, upande wa pili ambao sio Wakristo, kufunga ni nguzo. Wakati mwingine kila muumini wa dini anapaswa afunge kama hakuna tatizo, ujue, kufuatana na mujibu wa vitabu vyao na mwongozo wao. Lakini Wakristo kufunga ni jambo la mtu moyoni. Sio jambo la, sio nguzo. Sio jambo la lazima, amenuia jambo anafunga. Leo hii kuna kama maonyesho ya kufunga kwa sisi Wakristo. Utakuta mtu anasimama mbele tunasema tunafunga kavu si 40 mpaka watu wanakufa ujue. Kuna kila kanisa leo utasikia kufunga, yani wanaonyesha kama ndio wana nguvu, kama nguvu ya kiroho, lakini dhambi bado wanaendelea. Sasa hivi ni kama fashion, ili mchungaji uonekane wa kiroho utangaze mfungo. Mfungo wa siku 40, mfungo wa siku 50. Yani lazima atangaze hivyo ndio ataonekana wa kiroho. Sasa imekuwa kama fashion.
Na hiyo ya kutangaza hivyo siku 40 50 inatakikana kwenye Biblia, labda imeandikwa.
Biblia imekataza unapofunga jipake mafuta. Mtu asijue funga yako wewe ni wa Mungu na wa Mungu. Sio unatema tema mate kila wakati nimefunga. Kila mtu ajue niko mlimani. Mnatangaza kanisani watu wote wajue, sio kibiblia hiyo. Kwenye mkutano mnatangaza kila mtu ajue, sio kibiblia. Hiyo mkishapata thawabu yenu. Yesu alisema sifa hiyo mnayotaka mbele ya watu mmepata thawabu yenu. Sisi Wakristo tunatakiwa ukifunga asijue mtu. Sio mpaka imani nyingine kote kila mtu anajua mwaka huu amefunga Kristo kwa Kwaresma, vurugu wanajipaka na majivu ionekane kwamba wameanza kufunga. Na majivu wanaojipaka leo sio ya kibiblia. Leo wanabeba maroho. Kibiblia walijipaka majivu ya mti wa mwerezi, vyote viliwakilisha ng'ombe jike mwekundu, hisopo, waliweka hivyo vitu hivyo na udongo. Vyote viliwakilisha. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanataka kama maonyesho ya kuonekana kama watu wa kiroho sana, kwamba nimefunga kavu. Na siku tatu kavu. Mimi mtu wa mifungo nafunga. Wachungaji mnasimama mbele kabisa baadhi yetu kutamba, nimefunga kavu kwa ajili yenu. Nimefunga, nimeombea maji. Hata hatukuwa nayo ujue. Pengine hajafunga ujue. Kwani tulikuwa wote. Nimeombea maji siku 7, maji ya ubavu wa Yesu. Nimefunga kavu. Anawatisha waumini wanatetemeka ujue. Kwamba mtu wa mfungo kweli. Hatupaswi kujinasibu, hatupaswi kujitangaza namna kwenye kufunga. Wenzetu wa imani nyingine ni sawa, ni utaratibu wa nguzo yao. Lazima waitangaze wao. Lazima itangazwe wao. Na ndio maana unakuta wanatangaza sana wala haina shida. Lakini sisi kwa mujibu wetu hatutakiwi matangazo. Na makanisa mengi sasa hizi, baadhi ya makanisa, ndugu mtangazaji, funga na bango limewekwa hapo, funga siku 40. Siku 3 kavu.
Wanaweka na mabango.
Na mibango nje. Na kwenye online mnaonekana kabisa funga, tunamaliza mfungo wetu. Sasa tunajua wewe kweli unafunga, unapiga uji huko mchana.
Hatuwezi jua.
Alafu wewe unanitangazia tunanuia nini? Maana kufunga ni mzigo wa mtu, ananuia kitu ndani. Imani nyingine inanuia kitu, huwezi kufunga hivyo ovyo ovyo. Sema nafunga kuna jambo unanuia. Sasa sisi wakati mwingine unasimama mbele tena bila kupatana huyo. Mtu akakurupuka tu akasema kuanzia sasa wangapi wako tayari kufunga siku 40? Sasa wewe utakataaje mle mbele za watu? Utaonekana mwanga. Sasa anayekataa kufunga mwanga mchawi. Na mimi na wewe unyooshe kono huku moyoni sema siwezi.
Moyoni unasema?
Moyoni unasema siwezi. Kufunga mwenyewe uamue moyoni kwa imani yetu sisi na sio matangazo na watu wasijue. Umeweka mdomo majivu uonekane umekauka. Niko mlimani. Kila kitu niko mlimani. Wewe unateseka bure ujue. Na wakati mwingine unakiuka taratibu za Bible. Na unaposema juu ya manabii, manabii kibibilia zamani ni watu waliowakilisha Mungu.
Walitabiri ujio wa mitume, ujio wa Yesu walitabiri. Kina Nabii Isaya miaka 700 Yesu akazaliwa. Kina Nabii Malaki ndio walikuwa mwisho wa manabii. Yesu akaja mwisho wa Nabii Malaki miaka 400 akazaliwa Yesu. Na ukisema hivi watu wanakataa, huduma ya kinabii ipo, lakini sio ofisi ya nabii. Yaani hapo tuelewane, huduma ya kinabii ipo. Huduma ya baba ipo, lakini sio ofisi ya baba. Umeshaona ofisi ya baba? Kwa mahali wameandika hii ni ofisi ya baba. Umeshawahi kuiona duniani? Huduma ya mama ipo. Ushaona imeandikwa mahali ofisi ya mama? Haipo. Mama yupo lakini hana ofisi. Baba yupo hana ofisi inaandikwa hii ni ofisi ya baba. Yaani watoto wanaenda ofisini kwa baba. Huduma ya mama ipo. Huduma ya kinabii ipo, lakini sio ofisi ya kinabii. Anatabiri ujio wa nani? Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, wengine watakuwa manabii, wengine waalimu, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine mitume. Lakini huduma ya kimitume ipo, lakini hayupo mtume. Mitume maana yake ni wale walikuwa wanaanzisha makanisa kibiblia. Ndio walikuwa maana yake wametumwa. Neno dogo tu wametumwa. Walikuwa wanaanzisha makanisa, wanapanda makanisa. Kina Mtume Paulo anasema wametumwa. Sio mtume ni hawa ambao wametumwa kabisa na Mwenyezi Mungu, wanasema mitume wa dini nyingine. Ni watu waliotumwa, lakini hawakuwa na ofisi. Awe na kiyoyozi, awe na plado, mtume unampata wapi? Mwenye plado na kiyoyozi ni mchungaji. Anachunga, anatunza lile kundi. Mchungaji kazi yake kutunza, na hakuna mahali popote Yesu alijiita mimi nabii mwema kamwe, au mimi mtume. Yesu hajajiita popote, na wale wanafunzi wake hajamuita nabii, aliwaita wanafunzi, wala hajawaita mitume. Ujue sisi baadaye ndio tuliwaita mitume, ujue wale ni wanafunzi. Amekesha katika Luka sura ya 6 mstari wa 12 akawaita wanafunzi, na anasema wazi, mkipendana watu wakiwatazama watasema ninyi ni wanafunzi wangu. Yesu hajasema ninyi ni mitume, ninyi ni manabii. Turudi kwenye Biblia, watu wanakasirika ujue ukisema hivi. Wanakasirika bure. Turudi kwenye Bible. Na Yesu hajawahi kujiita mtume, alisema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema anaotoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hajasema mimi ndio mtume wala mimi ndio nabii. Manabii walitabiri ujio wa Yesu. Miaka yote walitabiri. Ndio maana alipozaliwa Yesu akatumwa Yohana atangulie kwanza kuwakumbusha Wayahudi miaka 400 hawajasikia habari za ujio wa Yesu. Na hata chakula alichokula Yohana cha nzige na kuvaa kingozi kile na anakula asali, mtoto wa kuhani mwana wa Zakaria hawezi kula chakula hicho. Wale ni walikuwa na chakula chao maalum watoto wa kuhani na mavazi yao maalum. Anakwenda kula kule kwa sababu Biblia ilisema kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 1 mstari wa 8 imeandika atakuja mtu atakayekula nzige, atawajulisha juu ya ujio wa Masihi. Unaona? Kwa hiyo sasa hapa mitume mimi sikatai. Japokuwa watu wanakasirika, lakini turudi kwenye Bible. Mimi hapa mwalimu natoa darasa, siwasemi watu. Na ukisema hivyo nafikiri unawasema watu. Mimi narudi kwenye Biblia na wanasema haya mambo yasemwe kwenye nyumba za ibada. No. Ibada, nyumba za ibada au kanisa ni mahali popote pale, eklesia, penye kusanyiko la watakatifu, sio jengo. Haya majengo ya kanisa ukifanya godown la simenti nakubali, wala haikatai. Haya majengo sio kanisa. Kanisa ni kusanyiko la watakatifu, eklesia. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, bali ninyi mzao mteule. Anaandika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2, kwa kanisa la Mungu lililopo Korinto. Anazungumza Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47, Mungu aliliongeza kanisa, sio jengo, waliokuwa wakiokoka. Sasa ukizungumza hivi watu wenye dini zao, watu wa dini na madhehebu wanakuambia huyu mjumbe wa shetani. Sasa sio wao, si wajumbe wa nani? Huyu mjumbe si wa nini? Hatutukanani, tunashindana kwa hoja. Na hoja majibu yetu yako kwenye Bible. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mitume, huduma ya kimitume ipo. Ndani ya wachungaji kuna huduma ya kimitume ya kuanzisha makanisa. Huduma ya kinabii ipo. Na nabii ilikuwa kinywa cha Mungu kuwatabiria watu mambo yajayo. Na manabii wengi walikuja kutabiri ujio wa Yesu. So hasa hapa tunatabiri ujio wa nani? Wa Hananja.
Sawa sawa.
Umesema unabii upo lakini hakuna ofisi.
Huduma.
Huduma ipo lakini hakuna ofisi. Tunataka utufafanulie unamaanisha nini?
Anasema ndani ya mchungaji, ndani ya mwinjilisti kuna huduma ile, yani ya kutabiri. Kwa mfano unatabiri janga, linaweza kuja janga, tunafanya maombi. Mungu atuepushie na janga lolote la mvua na nini. Ile huduma huwa inafanywa ni huduma ya kimitume. Anaweza akaifanya mchungaji akiwa anafanya huduma ya kinabii, anatabiri mambo yajayo, lakini hakuna ofisi maalumu ya nabii. Unaona? Ndio kama nilivyokupa mfano, ipo huduma ya mama, lakini hakuna ofisi ya mama. Ushaona ofisi ya mama? Iko huduma ya baba, kuna ofisi baba kaandika hapa Hapa ni huduma ya baba, watoto watakuja kwenye ofisi ya baba. Hakuna hiyo. Ndio maana nakwambia huduma ya kimitume ipo ya kuanzisha makanisa. Mahali popote unapanda kanisa, lakini huwezi kuwa na ofisi mahali umejenga hapa kwa mtume. Mtume. Eti mtume fulani hapa mjini unakula kiyoyozi. Una plado mtume. Mtume anasonga mbele. Mtu anayepanda makanisa anasonga mbele. Hana kanisa. Mtume Paulo alikuwa hana kanisa. Nabii ni mtu anayetabiri, anatuangaliza jambo lijalo. Anaweza kufanywa na mtu yote, sio ofisi. Na mtumishi yote wa Mungu, sio ofisi maalum. Mseme chama cha manabii, umoja wa manabii. Sasa mnatabiri juu ya ujiani. Nabii alikuwa kinywa cha Mungu, anatabiri ujio wa Yesu. Lakini huduma ya kinabii ipo kama vile ilivyo huduma ya kichungaji. Unaweza ukawa sio mchungaji lakini una huduma ya kichungaji. Unaweza kuwa sio mchungaji, watu wakasema tunamwendea mtu fulani kama mchungaji, au sio? Unaweza kuwa sio baba akiwa akasema huyu anafaa kuonya watoto wetu, unaona? Una huduma ya baba ujue, au sio? Unaweza kuwa nini mama, lakini huna mtoto hata mmoja. Watu wakasema ana huduma ya mama ya kuonya watoto wetu, ya kufundisha watoto wetu. Ni kama mama. Kwani house girl anapopewa mtoto amezaa? Ana huduma ya mama. House boy anapokuhudumia hapa nyumbani, kwani ni baba hapa nyumbani? Ana huduma ya baba. Haya, hata wewe unaweza kuwa na huduma ya kinabii, lakini sio nabii. Ukatutabiria na kutuonya mambo yajayo. Huwezi kufungua ofisi hapa mimi kwa nabii fulani, haiwezekani kibibilia. Mimi hapa watanipinga na watakasirika sana, lakini ndio ukweli.
Sawa sawa.
Wanatabiri juu ya nani?
Sawa sawa. Na unawatafsiri vipi hao ambao wanajiita manabii?
Sasa mtu aamue huyo. Kwa sababu kila mtu ameruhusiwa kufanya analotaka na katiba inamruhusu. Kwa hiyo hao mtu ajiite jina lolote ni hiari yake. Mimi ninachosema kibibilia huyo. Hapa hata ajiite shemeji yake Mungu, yeye hiari yake mwenyewe. Wala haina shida. Atapambana na huyo ambaye anamfanyia kazi yake. Kama Mungu wa kweli watapambana, kama Mungu mwingine watapambana. Mimi hainipi shida hiyo. Wakati mwingine watu wanafikiri mimi nawasema, mimi mnakuja kuniuliza natoa elimu. Na mtu kama anabisha tutoe elimu, sio tutukanane. Hayo kuna wakati mwingine mtu anashangaa, mtu anajiita nabii anatoa elimu anatukana. Sasa ndo nabii huyo. Hapo ndo amepotoka kabisa ujue. Na ukiona mtu ana hasira kwenye kutoa elimu, huyo sio mtumishi wa Mungu ujue. Tutoe elimu kwenye neno. Anasema huyo mjumbe wa shetani Hananja. Nilisema Wakristo wakati mwingine dini ya unafiki sana huyo. Baadhi ya Wakristo wanafiki, na Yesu alisema jihadharini na Makristo wa uongo. Angegombana na Yesu. Anakuja kwangu mimi tena ananitukana mimi mjumbe wa shetani. Unaona hiyo? Baada ya kusema hapana, unaona baadhi ya Wakristo wanafiki. Anakukumbatia lakini hakupendi huyo.
Sawa sawa. Kuna hili swala ambalo lipo kwenye makanisa, mimi huwa naona, na lakini pia kuna baadhi ya watu huwa wanaona kwenye hili swala la uponyaji kwamba unaponywa tatizo ama ugonjwa uliokuwa nao kwa kutumia wanavita vifaa vya kiroho. Ama kunaweza kukaa kuna maji, kunaweza kukaa kuna mafuta, kunaweza kukaa kuna mpaka vyakula, sijui keki ya upako. Kuna vile vitu wanaviita vifaa vya kiroho. Kuna mafuta ya upako ambayo yanamwagwa sijui chini, watu wanapita wanakanyaga, mlima wa moto, kuna hivyo vitu. Hii imekaaje? Ndani ya Biblia kuna sehemu ambayo inazungumzia swala la uponyaji, ni lazima tutumie vifaa vya kiroho, kwamba maji tutumie yakiwa ameombewa ama amefanywa nini?
Sasa hapa wakati mwingine, ndugu mtangazaji, unagombana na watu kweli. Sababu watu tayari wamesonga mbele na maisha yanaendelea. Watu wanapata mane. Sasa ukigusa kwenye mambo ya uchumi wa watu hapa, nagombana nao sana ujue. Utaambiwa maneno yote mabaya. Kwa hiyo wakati mwingine unafikiria na mtu pembeni hata hujamtaja anakuandika kwenye cover umemtaja fulani ujue. Yaani hujataja jina la mtu yote, wewe unaeleza kama swali ulivyouliza la vifaa vya kiroho. Yeye pembeni anabandika jina la mtu ambaye wewe hujamtaja.
Sawa.
Kwa hiyo anakuchonganisha na jamii.
Waache kukuchonganisha.
Sasa wakati mwingine unafikiria, lakini hatuachi kusema maswali hayo, lazima tuseme kama kiongozi wa imani, na nyinyi mmenifuata. Sisi ndio wa kutoa darasa, sisi ndio wa kutoa elimu, sisi wanazuoni ujue kutoa elimu. Mimi sikatai hivi vifaa vinaitwa vya kiroho ujue. Hata watu wa kipagani wanatengeneza hirizi, wanatengeneza kibuyu, yani vinakupa imani. Imani ya Mwafrika ni ya kuona, ni imani ya Tomaso. Mwafrika kwa maneno tupu haelewi ujue. Na ndio maana psychologist hao wana saikolojia Afrika wanapata tabu sana.
Haelewi kweli.
Kwa maneno tu hujamfanyia chochote. Mimi hapa akija mtu kwangu hapa ili nimfurahishe, sema nimfungie hata dona la upako kwenye kijiko. Yuko tayari kulinunua hata 10,000 ujue. Aondoke nalo tu amebeba hivi. Kwa maneno tu Mwafrika hafurahi. Maana imani yetu sisi ni ya kushika vitu unajua.
Kwa hiyo sasa wakati mwingine vitu vinavyoitwa vya kiroho mimi sikatai. Bible inaandika hata kwa Yakobo, mtu akiwa na matatizo aite wazee wampake mafuta. Na wakati hata Bwana Yesu mwenyewe alitema mate akafinyanga tope akampaka mtu. Lakini isiwe kila wakati ndio jambo hilo hilo. Sio kila wakati. Ukitokea ufunuo kwa mfano, hiyo ni sawa. Mimi hata wewe ukiumwa hapa nikwambia ngoja tufanye dua, unaweza kupona kwa imani, unaweza ukapona. Na mtu akikwambia nenda kanywe maji tu utapona, kama sio kila wakati unaweza ukanywa maji ukapona, unaona? Wakati mwingine hata mwenyewe unaweza kuisikia sauti kichwa hiki, ngoja ninywe maji tu. Nikinywa maji naweza kupona, unaona? Umesikia sauti ya Mungu. Lakini sasa asiwafanye sasa watu mazombi kila wakati kwamba hata sauti ya Mungu hawajaisikia, yeye anafanya anavyotaka yeye. Sio sawa. Sio jambo la kila wakati. Ukitokea ufunuo Mungu amekuambia kufanya kwa mara moja jambo hilo, inawezekana. Na mara nyingi mambo haya ya vifaa vya kiroho ni kwa watu wasioamini. Wale ambao hawajaamini kabisa, sio wanaoamini. Wanaoamini lipo neno la Mungu. Biblia inaandika kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 20, akalituma neno lake likawaponya, likawatoa kwenye shida zao. Anaandika kwenye Yeremia sura 33 mstari wa 6, nami nitakuponya, nitakupa afya. Anaandika kwenye Marko sura ya 16, mtaweka mikono kwa wagonjwa nao watapata afya. Asemi mtawamiminia madumu ya maji, maana wanafunzi wa Yesu wangetembea na madumu ya maji, wangetembea na midumu ya mafuta, wangeteseka wakati ule hakuna usafiri. Wangeteseka sana. Na wakati huu bahati nzuri kuna chupa, ndugu mtangazaji. Zamani hakuna chupa, watu wangekuja na ndoo zao. Kila mtu ana ndoo kwenye daladala, ingewezekana kweli? Sasa kuna urahisi, lakini kuna jambo lingine hapa la maisha. Hawa watu tunaowahubiria hawa wakati mwingine hawatoi sadaka ya kukidhi huduma. Nimealika watu na vyombo vyao. Wamekuja na misupika yao. Nimealika kwaya. Nimealika watu wa media wamekuja pale. Na sadaka yenyewe pale wanatoa kinyonge. Mimi nafanyaje? Nitawalipa nini?
Lazima uweke vifaa vya kiroho.
Nifanye mbunifu. Ubunifu wakati mwingine.
Kwa muda mwingine hivi vifaa vya kiroho vinakuwa ni vya ubunifu tu kwamba mtu
Ubunifu. Nyie hamtoi sadaka ya kutosha, natengeneza ubunifu. Nikamatwe mimi. Kimaliza ibada niende mabusu mnizomee. Nachungulia kwenye kapu hamna kitu. Nanyesha waombea kutwa nzima nimekauka mate toka moto kimbunga, sauti yote imekufa. Naangalia kapu mna jerojero. Sasa basi. Ngoja niwatengenezee ubunifu ujue. Uzia maji. Kuna makanisa hapa wauzi maji. Mungu Baba halisi hapo wala hauzi maji. Maji unakuja nayo mwenyewe. Ukitaka unakuja nayo, utaki unakuja nayo. Lakini kuna mahali wanauza maji. Kwa wakati mwingine unakuwa ubunifu ujue. Mtaniacha njaa hapa mimi nitakubali. Tangu asubuhi moto, achia, kimbunga, moto, sauti yote inakauka. Hapo nyie hao mnaondoka. Nikisema Bwana akae nanyi na nyie mnasema haraka haraka akae na roho yako. Mimi nikae na roho nitakula roho. Nyie wao wabaki na hela. Hayo nawauzia maji wakati mwingine. Nawauzia mafuta kutwa mara tatu hiyo. Ubunifu, mngetoa watu wangetoa sawa sawa, wala ubunifu ungeondoka. Mimi mmeniacha na mijombo hapa. Nimefanya tamasha Dodoma juzi juzi hapo na vijana wa dawa za kule pia. Mbona nilijuta. Nimemaliza tamasha na dai milioni 1,400,000. Hapa pale pana vijana, pana watu wakuja na vyombo vyao, nimepa ukumbi wa watu. Yaani nikasema hey Mungu, hapa sasa nakamatwa, napata fedheha. Hakuna watu wanakuja hata bure tu ujue. Bure tu waondoke, ningefanyaje? Ningekamatwa ujue.
ukaweka vifaa vya kiroho na wewe.
Na wapi? Ningevaa kiroho jamii hapa na watu wengi, wadau wakanisaidia kulipa ile deni. Wadau. Mteja atamwekea kifaa cha kiroho, si atapiga teke. Mtu anakula ngada tayari na ndumu, kifaa cha kiroho kitamsaidia nini? Wao maspika yao ilibidi niwalipe, nikalipa ukumbi kwa mapambano makubwa. Wakati mwingine unasikia mzigo wa kufanya huduma, na ndio maana usianzishe kanisa kwa misukumo, utajuta. Anzisha kanisa kama Mungu ameruhusu moyoni mwako uanzishe kanisa. Hivi hivi. Watu wanakuja wanataka maombi tu. Wanataka unakoroma sauti mpaka linakufa. John Areo. Haleluya. Ukitoka pale peu pe kwenye kapu. Hamna kitu. Niweke vifaa vya lakini haya mambo ya vifaa vya kiroho sio mbaya. Lakini visiwe kama biashara. Lakini pia visifanyike kama nini? Kama ndio hirizi. Yaani mtu asipokuwa na maji, asipowekewa mafuta haponi. Hivyo vitu hamna. Na wakati mwingine watu hata kuwekewa mikono. Kuna mtu anatamani mpaka awekewe mkono. Unawekewa mikono kichwani mpaka unapata kipara. Maisha, matatizo yako pale pale. Anayeponya ni Mungu, sio maji. Anayeponya ni Mungu, sio mafuta. Anayeponya ni Mungu, sio mkono. Mkono unawezekana ukaweka kama ishara kwamba Mungu amekugusa kama ishara, lakini anayeponya ni Mungu. Hivyo vipo havipo, Mungu anaponya. Kuna watu hayo maji wanayategemea. Hata akitokea nyoka nyumbani sema mwagieni maji, mwagieni maji, hata wangateni mtakufa. Acheni ujinga. Natakiwa kuwa na akili. Nitaomba kwa roho na kwa akili pia.
Nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Biblia inasema tumieni akili ipasavyo. Nitakupa akili katika mambo yote. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Kwa tunahitaji pia kuwa na akili. Imani yetu mara nyingi wa Afrika inaenda bila ya akili. Ukombozi wa fikra, eti maji ya muue nyoka, maji. Wewe nyoka unafahamu mchezo na nyoka, mtakufa. Na wakati mwingine tukitegemea maji na mafuta tunaotoa watoto wetu kwenye imani. Watategemea vitu hivyo wale watoto wadogo. Hawatamtegemea Mungu. Hivi viwe ziada kwa mafunuo tu. Visiwe kama biashara, kila mtu amebeba maji, hata ugonjwa. Kwani wote mtakunywa dawa Panadol, una kansa unakunywa Panadol, wote ugonjwa mmoja, dawa moja. Kila mtu ana kitu chake. Ndio maana Yesu aliponya kwa uponyaji tofauti tofauti. Kwenye birika ya Bethesda kwenye Yohana sura ya 5 alimwambia tujitwike godoro lako uende. Unaona? Akampaka, akatema mate, akafinyanga tope, akampaka mtu machoni akaona. Leo hiyo hawafanyi. Kumtemea mtu mate sio mchezo. Hiyo hawafanyi. Ufunuo huo haupo kwao. Wengine akasema simama kina Bartimayo. Ona kwa maneno tu akaona. Wale akina jeshi kule makaburini aliwaendea, akamwambia vifungo vyako vimefungwa. Basi hakumwambia beba maji haya, beba mafuta haya, nenda si kaoge kachanganye. Wakati mwingine unakuwa kama ushirikina, unajua wakati mwingine. Kwa hiyo watu wanaona kama ushirikina fulani, yani imani inaenda kama kwenye ushirikina fulani hivi. Tunarudi kule kule wa Afrika. Ukristo na ushirikina unachanganywa pamoja. Kamwage mwage mahali unamwaga mwaga. Watu wote utaona wana maji, utafikiri kuna water sikukuu. Wote wana michupa ya maji.
Ndio sikukuu ya maji.
Sikukuu ya maji ujue. Wote na michupa ya maji. Sasa Yesu yuko wapi? Yesu anaponya bila maji yenu hayo, bila mafuta. Wanafunzi ndo wangebeba midumu, wangeteseka. Wala hakuna mahali Yesu alitembea na midumu ya maji. Lakini kama kwa muda, kama ufunuo, mimi sikatai. Lakini sio kila wakati.
Sasa kuna baadhi ya vijana ama jamii wanakuwa hawana imani na hivi vifaa vya kiroho. Inafikia hatua mtu ukimwambia nimebeba maji ya upako ama nimebeba maji ya mfuniko mweupe, maana yamepewa majina, kila mtu, kila kanisa lina majina yake. Anapobeba vile anakwambia hizo ni imani za kishirikina tu. Kuna baadhi ya vijana wanakuwa hawana imani kwenye hivi. Unawapa ushauri gani vijana?
Na hivi vitu tunapokea kupona kwa imani. Kama mtu ana imani nacho amshukuru Mungu hivyo hivyo, asikitumie huyo. Kama mtu ana imani nacho basi asonge mbele, lakini isiwe kama utamaduni kila wakati. Na majina haya wengine unasikia Kristo anasema maji ya ubavu wa Yesu. Ya kiwango gani? Yaani yale maji ya kwenye ubavu wa Yesu amekufa, yametunzwa mpaka leo mapipa mangapi? Eti anayaombea, anayapa jina, anasema nimeombea haya maji siku 7. Tulikuona? Hata ukiombea siku 7 maji ndio Yesu. Tunahitaji kumuomba, ombeni nanyi mtapewa. Biblia imesema sio ombeni maji. No, no, no. Tafuteni nanyi mtaona. Hiyo ameruhusiwa kila mtu yule. Aombaye na atubu dhambi tu, Mungu anamsikia. Kwa hiyo majina wameapa maji ya ubavu wa Yesu. Hii maji yalitokaga si wapi, analetwa kutoka Nigeria. Yaani mambo ya ajabu ajabu tu ujue. Ndio Kristo tena unatia aibu, unakwenda kubaya sana. Na ukisimama mbele usipowahubiria Bwana amenionyesha. Eti kuna watu 70, kuna watu 200 ndugu mtangazaji. Eti mimi najifanya kutoa unabii hapa, Bwana amenionyesha kuna mtu nyonga yake inauma. Umri huu nyonga yenyewe inauma tu. Mimi mwenyewe tayari nyonga umri huu. Yaani itawezaje kuuma umri huu? Mzee haumwi, viungo vimechoka ujue. Wewe sema niite jina. Mimi ningekubali kama ningeitwa jina. Hananja, Mungu amenionyesha unaumwa nyonga. Yaani unafanya lamri, kuna watu 200, 300 hapa, kuna mtu tumbo linamuma.
Lakini si kwa kutuonyesha ishara.
Kutwa nzima sina chakula, nazunguka mjini nakula chips kavu na sausage na kachumbari. Tumbo lisiungurume kivipi? Lazima liungurume tu. Kwa hiyo wakati mwingine unaona kama mazinga umbwe, kama lamri lamri. Watu wanafanya kuonyeshwa maisha, anaonyeshwa maisha ya familia. Yaani tunazungumza vitu vyepesi vya kawaida. Tungeonyeshwa mbali mambo maovu, tungeonyeshwa tuyazuie. Mambo maovu kibao. Alafu nakwenda kuonyeshwa mtu tumekusanyika. Kuumwa kwa mwanadamu sio imani. Unaweza kuwa na imani na ukaumwa. Yaani kutokuumwa sio imani. Sharti uharibikao vae kutokuharibika. Paulo anasema huu lazima uharibike. Sisi tunataka imani ya kuokoa roho zetu, sio miili. Kuna watu kabisa kama haumwi ndo anajiona ana bonge la imani. Kuna watu hawamwamini Yesu, hawamwamini nani na hawaumwi. Kwa hiyo wakati mwingine unaona mazinga umbwe tu hapa, kuna mtu hapa. Mimi mahali kama hapo naondoka saa hiyo hiyo. Kama mtu anapiga lamri. Kuna mtu mmoja wanatoka kwa watu 15. Kuna mtu tumbo lake linauma kwa chini. Sasa mimi natarajia atoke mtu mmoja. Unakuta watu 15. Maana yake wagonjwa wengi. Ndio tafsiri yake. Hapo unaongoza wagonjwa wengi. Mimi ukinitaja jina pale ninafurahi. Kuna wakati mwingine unaenda pale getini wanaandika jina lako.
Wewe umeshasahau kule na anasoma nabii fulani. Wanasema amenijuaje? Wameshapeleka jina tayari pale mbele. Wewe nafikiri sio mbaya, lakini tusimame kwenye neno. Lakini tumwamini Yesu Mungu, tumwamini Yesu kama sisi wa Kristo na tutubu dhambi, ndio ajenda yetu. Tubuni na kuamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na hakuna vikundi maalum vya maombi, hamna hapa. Na nikasomea maombi. Maombi tunaruhusiwa wote tuombe, ila tunaweza kusaidiana kuomba, lakini sio kwamba kuna watu specialist wa maombi. Wana maombi. Wewe umetokea wapi? Hata kwenye kundi la Yesu kulikuwa 12 hakuwepo watu maalum wa maombi, hawakuwepo. Kwamba Yesu akasema hawa ndio wana maombi. Walipomwambia tufundishe kusali, akawaambia semeni Baba yetu uliye mbinguni wote. Sasa leo kuna vikundi vya wana maombi specialist. Hawa wana na wanaona sifa ujue. Hawa wana maombi hao. Hawa wana yaani mtu anaona sifa kwamba yeye akiwaombea yeye ndio mnafanikiwa. Mungu ni baba yetu. Kila mtoto ana uhuru wa kwenda kuomba kitu kwa baba. Hata wa miaka 2 anaomba maji, mma anapewa. Hawezi kuambia mpaka useme vizuri. Hiyo hiyo mma, mama anajua anaenda kumpa mma. Sisi tunaruhusiwa kuomba kila mmoja, tunajitakasa, tunatubu dhambi, sisi ni makuhani wote, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya ukuhani wa kifalme. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Tunaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Anaandika Biblia katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile atuanzishia ipitayo katika pazia. Anaandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, 21, 22. Wapenzi, kwa mioyo yetu hatuhukumu, tunao ujasiri kwamba kama moyoni hatuna taashushi, tunaenda kwa Mungu kwa ujasiri. Shida yetu tuna vitu vingi tunaogopa. Kama baba una amani naye unaenda kusema naye. Kama mama una amani naye wala huogopi. Ukiona kuna hofu kuna tatizo tayari. Unatafuta mtu akakusemea uje. Tayari una shida. Tunaenda kwa Mungu sisi kwa ujasiri kwa damu ya Yesu. Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Maisha yetu yakiwa ya ushuhuda hatuna wasiwasi. Maisha yetu yamejichanganya sana, ndio maana tunaombea watu watusaidie. Bwana nisaidie kuniombea tu kila wakati tuombewe.